إذا شئت للنفس الضعيفة أن تقوى فزدها من الإحسان والبر والتقوى، كما تلبس الثوب الثقيل فمثله من الدين، إن الدين في ستره أقوى. وعشها حياة تحت ظل سحابة، وأمل حياة الخلد في جنة المأوى.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله البشير النذير السراج المنير، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بهداه إلى يوم الدين، وبعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد بن عبد الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله. إخوة الإيمان، في هذا اليوم المبارك وفي هذه الدقيقات المباركة سنعيش مع موضوع هو من أهم المواضيع، وهو موضوع يتعلق بثمرات التقوى. أيها المسلمون، خلي ننظر ونتفقد ما هي ثمرات الإيمان. نعم، الإيمان له ثمرات، الإيمان له فوائد. وما هي هذه الفوائد؟ وما هي هذه الثمرات التي يحصل المسلم من التقوى؟ الله سبحانه وتعالى أمرنا بتقواه وجعل على تقواه ثمرات وفوائد وثواب عظيم في الدنيا والآخرة. إخوة الإيمان، نمحمد الله سبحانه وتعالى، نمتك رحمة أماني kipenzi yetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika siku kama hii tukufu, kwa hii muda mdogo mchache tuko nayo, tutaishi na inwani ambaye inasema matunda ambaye inapatikana kwa uchaji Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faida ambayo kwamba Muislamu anapata kwa kumcha kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faida ambayo inapatikana kwa kumcha Allah ni nyingi sana, sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tumwogope, ametuamrisha tumche yeye, Allah ametuamrisha tumnyenyekee kwake. Basi mja anapoogopa Allah, anapomnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitu gani anapata? Vingapi anapata hapo duniani? Ngapi anapata huko akhira akikutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ndio itakuwa insha Allah Ta'ala maudhui yetu ya leo. Ikhwata al-iman, faida na malipo na matunda ambayo Muislamu anapata kwa kumcha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi mno. Mmoja katika hayo, ikhwata al-iman, ni unapomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala unapata knowledge, unapata elimu, unapata mafunzo, ilmu ya kutoanisha kati ya mazuri na mabaya, unapata uwerevu, akili yako inapanuka, akili yako inachanuka, Akili yako inapata vitu ambavyo kwamba hazikukuwa nayo. Unapomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, unajua mingi, unajua halal, unajua haram, unajua vitu ambazo kwamba dini inakubali, utajua vitu ambazo kwamba dini hazikubali. Ikhwata al-iman, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, wattaqullah, mcha Allah, ogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukimwogopa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuahidi kitu. Amekuahidi nini? Wayuallimukumullah, Allah naye anawafundisha. Mcha Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufundisha. Umeona jambo fulani, kazi fulani, umeona biashara fulani, umeona maoni fulani, ukaona maoni ile haijakufurahisha, si kitu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka, ukawachana nayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuletea mwangaza, anakuonyesha njia zingine, anakuonyesha biashara nyingine, anakuonyesha maoni ingine mzuri zaidi ya hiyo, anakupatia marafiki nzuri ambao watakushika mkono, wanakuelekeza kwa ile ambayo kwamba ni mzuri. Wattaqullah, mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa yuallimukumullah, Allah Subhanahu wa Ta'ala naye atawafundisha, atawaelekeza. Kwa nini wewe haujui maslahi yako? Kwa nini wewe haujui nini hatari kwako? Kwa nini wewe haujui njia gani ambaye ni kufaulu kwako? Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshajua, umemcha yeye, anakupa njia ambayo kwamba wewe utafaulu nayo. Umemcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuonyesha mlango ambaye kwamba ni mzuri, ukiingia naye utafaulu. Allah anasema wallahu bikulli shay'in alim, Allah kila kitu anajua. Anajua maslahi yako, anajua kufaulu kwako iko katika njia ipi, anajua furaha yako itakuwa kwa kitu gani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua. Ukimcha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa ilmu, atakupa mwongozo, atakupa njia ambazo kwamba itakupeleka kwa malengo yako Subhanahu wa Ta'ala. Sura ya pili aya 282. Faida ya pili ambaye ukimcha Allah Subhanahu wa Ta'ala utapata, ikhwatal iman, Allah Subhanahu wa Ta'ala ukimcha yeye anakupa uwezo wa wewe kubainisha kati ya haki na batil, kati ya mazuri na mabaya. Mambo mengi sana watu wanafikiria wa Sheikh peke yao ndio wanajua. La ya habibi, wangapi hawajapata ilmu ya kidini, lakini wamesimama na aqida, wamesimama na Uislamu, wamesimama na jina yao, wakahifadhi heshima yao, wakahifadhi heshima ya dini yao, wakafaulu katika dunia hii na akhira. Wangapi hawana hii ilmu ya kidini ambaye hajahifadhi Qur'an, hajasoma mahadithi mingi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini na pamoja na hiyo akona utukufu na akona upendo katika moyoni mwake ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akawa yeye amekuwa sababu ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhifadhika. Wengi sana ikhwatal iman, ambaye mkafiri anamwambia jambo fulani kuhusu dini yake, anasema hapana, na yeye si sheikh. Allah akahifadhi na akanusuru dini yake na yeye. Idhan yote nini naleta ni uchaji Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana mtu ambaye kwamba si ustadh wala si sheikh wala hana ilm awe anamcha zaidi Allah Subhanahu wa Ta'ala hata kuliko hao wengi. Naam, imani ni kila kitu.
Imani ndiyo mzigo ya amal, mzigo ambayo kwamba unabeba naye vitendo yako. Uchaji Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo kila kitu. Ukimcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, milango yote yanafunguka, akili inafunguka, roho inafunguka, unafahamu kati ya haki na batil, kati ya mazuri na mabaya. Ikhwata al-iman, Allah anasema ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in tattaqullah, mkimcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuzingatia yale ambaye yeye ameamrisha, mukaachana na yale Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza, yaj'al lakum, Allah tawajaalieni nyinyi furqana, elimu, ujuzi ambaye utajua nayo kati ya ukweli na uongo, kati ya njia ambayo kwamba ni mzuri, njia ambayo kwamba ni ya haki, na kati njia ambayo kwamba ni mbaya, njia ya batil. Wewe ni Muislamu, unajua kuna sala za sunna. Mfano, ukaambiwa kuna salatu duha ambayo inasaliwa saa 4, saa 2:30 mpaka saa 5:30, hapo katikati Muislamu anasali raka zake 2, zake 4, wengine 6, wengine 8. Mtu akakuja kwambia hiyo sala ya duha ukiendelea kila siku ni wajibu, utafanyaje? Utamwambia ni uongo. Sababu Allah amekujalia nini? Amekujalia ujuzi ya kubainisha kati ya ubuni na kitu ambayo kwamba ni haki, kati ya ukweli na uongo. Unamwambia hapana. Mwingine anakwambia Ramadhani umefunga sita ya Shawwal, ukifunga sita ya Shawwal basi kila mwaka ukiwacha unapata dhambi. Kuanzia mwaka ulioanza ukiwacha ile mwaka ingine utakuwa dhambi. Unamwambia hapana, we ni mwongo, hii ni sunna, nikifanya napata thawabu na nikiwacha ile thawabu tu inakatika, lakini sijaingia dhambi, hakuna dhambi inaandikiwa. Kwa hivyo Allah anakuonyesha kati ya haki na batil. Mfano nyingine, kitu ambaye haimo kwa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu anakuambia ufanye. Unaambiwa kufanya kila wakati celebration ya kwamba mzazi amekufa, mzazi amekufa, ile tarehe amekufa, kila mwaka unachinja, kila mwaka unachinja. Unaambiwa hiyo ni kitu mzazi anakudai, ni kitu ya lazima. Unasema hiyo ni batil. Hapana, hiyo haiwezekani, bali ni bid'a. Unakataa kwa sababu nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupatia ujuzi ya kubainisha kati ya haki na batil. Kwa hivyo ikhwatal iman, Allah anasema in tattaqullaha, mukimcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumnyenyekea Mwenyezi Mungu, yaj'al lakum, Allah Subhanahu wa Ta'ala atawajalieni furqana, ujuzi na vitu ambazo kwamba nyinyi mtatofautisha nayo kati ya haki na batil. Sio hiyo peke yake, wayukaffir ankum, atawafutieni Allah Subhanahu wa Ta'ala sayiatikum, maovu zenu, madhambi zenu. Wayaghfir lakum, atawasameheni Allah Subhanahu wa Ta'ala makosa zenu. Wallahu, hakika ya Allah Subhanahu wa Ta'ala dhul fadlil azim, ni Mola wa kufadhili juu yenu. Anawamiminia Allah Subhanahu wa Ta'ala mazuri juu yenu kila wakati. Rabbuna Subhanahu wa Ta'ala. Ona, kila wakati mara mingi binadamu anamkosea Allah kwa kuacha sala, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala riziki yake hakati, mkate yake anapata, lakini hajasali. Ama sala hajasali na wakati yake amechelewesha, ama sala amesahau, amewacha, lakini riziki yako haikatiki, riziki yako haikatiki. Ni Allah anakupatia neema, pamoja na hiyo anakupatia afya.
Anakupatia nguvu Allah subhanahu wa ta'ala. Kama si afya na hiyo nguvu uko nayo, asubuhi ungeweza kuamka na kwenda kazi yako wala ofisi yako wala shughuli zako. Hii ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye anakuambia fanya hii na mimi nakufanyia hii, kisha wewe unawacha kufanya yake, lakini anakupatia yako. Hakuna mwingine anaweza peana hivyo illa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala hakunyimi Allah subhanahu wa ta'ala. Unafanya mabaya lakini yeye anakupatia, na hiyo inaitwa istidraj. Anakuongoja, mja wangu anarudi kesho, mja wangu atatubu kesho kutwa, mja wangu atanikumbuka, mja wangu atasali, mja wangu atapata nasaha, atapata mawaidha siku moja. Anakuongoja Allah subhanahu wa ta'ala. Pindi utakapoghafilika, ndio Mwenyezi Mungu atakushika subhanahu wa ta'ala, na akikushika, inna akhdhahu alimun shadid, na akikushika, kushika kwake Allah subhanahu wa ta'ala ni chungu na ni mbaya sana. Kwa hivyo ukumbuke Allah subhanahu wa ta'ala kila wakati. Katika sura ya 8 aya yake 29 ya mwisho katika khutba yetu ya leo, kwa sababu ya muda, ikhwatal iman, matunda ya tatu ama faida ya tatu ambaye utapata kutokamana na uchaji Allah subhanahu wa ta'ala, ikhwatal iman, unapata huruma ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Man yarhamu min Allah, nani anayehurumia zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala? Muslimuhum wa kafiruhum, kila Muislamu na kila asiye Muislamu anawahurumia Allah subhanahu wa ta'ala, illa huruma yake ya ukweli, huruma yake ya mwisho itawafikia waumini. Naam. Kwa nini nasema Allah subhanahu wa ta'ala anawahurumia wakafiri? Anawahurumia katika dunia hii. Allah subhanahu wa ta'ala hawanyimi mvua, hawanyimi watoto, hawanyimi riziki, hawanyimi afya, hawanyimi vitu mbalimbali zingine ya dunia. Allah subhanahu wa ta'ala anaongezea ili wazidi tughyan, kibr. Lakini wakiondoka duniani hawana kitu. Wakiondoka duniani macho yao zikifungwa na mauti, they have nothing. Huruma yao ni hapo dunia. Lakini Muislamu mu'min, huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala iko na wewe. Ulipofungua macho na masikio, ulipoanza kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, unaendelea kumuasi bado anakuhurumia hadi utakapoingia kabr, anaendelea kukuhurumia. Utakaposimama kiyama, ataendelea kukuhurumia. Unaingizwa moto wa Jahannam, anakuhurumia, anakutoa na kalimati la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ndani ya moto kupitia utetezi wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Man arrahman, wanamtukana kila siku lakini anawapa. Wanamkosea heshima Allah subhanahu wa ta'ala, anawazidishia. Wanatukana Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, anawapatia. Na hiyo yote ikhwatal iman, hawapendi. La, hawapendi Allah subhanahu wa ta'ala hawa watu. Lakini kuna muhuri na khitm ambaye Allah ameweka ya kwamba mwisho ni ya wachaji Mungu, wal aqibatu lilmuttaqin. Mwisho khitamuhu misk katika dunia hii, mwisho wanapoondoka duniani katika dunia hii, mwisho wanapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala katika akhira kuingizwa janna, mwisho itakuwa ya Waislamu, mwisho itakuwa ya wachaji Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, kwa sababu waumini wanapata huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala katika dunia na akhira.
Katika dunia wanapata mwangaza, wanapata elimu namna tulivyotaja, wanapata mwangaza ya kutembea ndani ya watu, mwangaza ya kuwa na hikma, mwangaza ya kujua namna ya kuongea na watu, mwangaza ya kuweza kuwapatia watu knowledge na ilm kuhusu Uislamu, mwangaza ya kujichunga kutokamana na haram, mwangaza ya kuweza ikhwata al-iman kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala anawapa. Na akhira Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anawasamehe na anawaingiza katika janna. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, wa aminu birasulih, na vile vile muamini mtume wake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, yu'tikum kiflaini min rahmati, atawapa katika rahma yake Mwenyezi Mungu mara mbili, atawapa bahati mbili katika huruma katika dunia na akhira. Allah anawapeni Allah subhanahu wa ta'ala. Dunia anawapa hizi afya, nguvu, mali, watoto, ujuzi, akili, hikma, neema, mwangaza, dini, ibada anawapa duniani, na akhira anawapatia rahma, janna. Allah subhanahu wa ta'ala anawapa munakuja kuona uso wake Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye mlikuwa mkimwabudu mkiwa duniani, kama hamjamuona mtakuja kumuona. Anawakutanisha na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na masahaba ambao tumesoma historia yao, lakini hatujabahatika kuwaona, hatujabahatika kuwaona. Anatukutanisha nao katika janna Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika dunia bado, wayaj'al lakum, atawajaalieni nuran, mwangaza, elimu, tamshuna bihi, ambaye mnatembea nayo akhira. Wayaghfir lakum, atawasameheni Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu, hakika ya Allah, ghafurun, ni mwenye kusamehe, rahimun, ni mwenye huruma Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan ikhwata al-iman, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Uchaji Mungu unapata naye faida ya zaidi ya 13. Zingine inshallah ta'ala itakuwa tukiendelea Ijumaa ijayo inshallah ta'ala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala fadlihi wa ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وإخوانه. أما بعد، أيها المسلمون، uchaji Mungu ni kila kitu katika dunia hii, na ni kitu ambayo kwamba Waislamu wanamiliki the most power ambaye Muislamu anamiliki, ambaye inampatia njia ya ukweli, njia ya haki, njia ya halal, kila kitu ambaye ni mazuri ni taqwa. Na vile vile kitu ambaye kwamba ni muhimu sana katika maisha ya Muslim, akikuwa nayo atakuwa mchaji Mungu subhanahu wa ta'ala, ni uchaji Mungu subhanahu wa ta'ala. Sababu ni nini? Ukimcha Allah subhanahu wa ta'ala utasali. Ukimcha Allah subhanahu wa ta'ala utatoa sadaqa. Ukimcha Allah subhanahu wa ta'ala utajitenga na dhulma ya watu. Ukimcha Allah subhanahu wa ta'ala unawacha kula haram, unawacha kula haram, unawacha kula haram, vitu ambazo kwamba hazikubaliki katika dunia, ambaye inaweza leta madhara katika kiwiliwili yako, inaleta madhara katika maisha yako. Uchaji Mungu inakukataza, unawachana nayo. Kwa hivyo ikhwatal iman, uchaji Mungu ni kitu muhimu sana. Ukienda kando inaitwa khalwa, ukienda kando Na vitu ambazo kwamba ni za haramu. Angalia na tazama na fikiria zaidi kwanza ya kwamba wakati unasema hakuna mtu ananiona, weka kwa moyo wako ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ananiona. Unawachana na hiyo haramu, utakuwa na uchaji Allah, utakuwa utatetemeka, utakuwa utaogopa Allah subhanahu wa ta'ala, unaachana na maovu. Lakini akili yako ukishaweka mara moja ya kwamba niko peke yangu, mama hanioni wala baba wala marafiki wala wazee wala majirani, utaingia maasi, utaingia maasi hadi utakuja kuaibika mbele ya watu, waliyadha billah. Idhan ittaqullaha fi sirrikum wa alanikum, ittaqullaha subhanahu wa ta'ala fi jami'i umurikum. Wa ala hadha sallu wa sallimu ala man umirtum bis salati was salami alayhi biqawlihi inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واجعلنا آمنين مطمئنين يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وأقم السلام.
إذا شئت للنفس الضعيفة أن تقوى فزدها من الإحسان والبر والتقوى، كما تلبس الثوب الثقيل فمثله من الدين، إن الدين في ستره أقوى. وعشها حياة تحت ظل سحابة، وأمل حياة الخلد في جنة المأوى.